Umaskini ni ugonjwa mbaya sana, na mbaya zaidi ni kuwa na akili ya kimaskini, akili ambayo hauwezi ukajitwini katika kutafuta mbinu ya kutatua changamoto zinazokukabili, ila kutumia fursa ambazo sio fursa, ila ni changamoto mpya. Unaweza ukatizama hapa kwamba mwanamke yuko tayari kuolewa na mtu aina yoyote au kuishi na yoyote, isipokuwa tu anachoangalia kwamba kuna uhakika wa kubakiziwa kitu fulani. Yaani hapa alichokilenga kwenye akili yake, robo tatu ya wanawake huwa wanalenga kwamba mtu huyu kama atakuwa ameacha labda ana kanyumba au ana kanini, mimi ndo nitakuwa ni mke halali, kwa hiyo vile vitu nitabaki navyo mimi. Kwa hiyo anaangalia maslahi peke yake. Hicho ndio ambacho wengi wanazingatia. Kwa hiyo nikuombe, hebu ondoka kwenye hili wimbi la umaskini, kwa sababu akili yako unapoipeleka ndipo itakapokuwa. Usidumaze akili yako na ukawa dhaifu kushindwa kujua kwamba hichi ninachokifanya hakileti mantiki kwangu mimi mwenyewe na hakileti faida kwangu mimi mwenyewe. Kwanza kinakudumaza, kwa sababu hata kama kikiacha, kwa sababu hujui namna ya kukiendeleza, basi kitakufa pia. Na una uhakika gani kama yeye atakufa kabla yako? Vipi kuhusu wewe kufa kwa ajili kabla yake? Umaskini wa akili ni maskini mbaya sana. Kwa hiyo ni vizuri kama tukijifunza kujipambania tutoke nje ya umaskini wa fikra.